Onyesho lililopita kwenye Mpiga Picha Muhuni.
Picha za ndani?
Yaani katika siku ambazo nakwenda kupiga picha bombastic, nafikiri ni leo, sio kwa mikato hii.
Karimu, naomba uende na usiporudi bila hela hapa leo, nitakachokufanya wewe mwanaume, majirani wote watanishangaa.
Sheba mpenzi wangu. Si unajua kama mimi nataka kufanya b-day na siwezi fanya b-day kabla sijapiga picha za location, na tayari nishapata mpiga picha na anapiga picha vizuri mno. Labda naweza nikakuonyesha. Anapiga picha vizuri huyo. Kama hivi. Anajua anapiga picha vizuri.
Anapiga vizuri.
Yeah, anajua kupiga.
Anapiga vizuri nimeona, lakini Salma, inamaanisha wewe huwezi kufanya bila kupiga picha za location? Aya, sawa. Mimi siwezi kupingana na wewe kwa sharti moja.
Sharti gani?
Tunatoka hapa mimi na wewe, mguu wangu mguu wako, mpaka kwa huyo mpiga picha. Stoki studio mpaka unamaliza kupiga picha.
Haya, okay sawa, nimekuelewa. Justin.
Mzee anaweza kawa anasema kweli, lakini nafikiri mzee unafahamu kazi yangu mimi ni ya kupiga picha. Kwa hiyo jana nilipata kazi, nikawa nimekwenda kupiga picha sehemu, lakini changamoto za hapa na pale nikajikuta kwamba nimechelewa kurudi nyumbani, na nafikiri na hilo ndio kosa la mimi na mke wangu. Lakini niseme tu mke wangu alisamee, lakini pia na wewe mzee unisamee kwa kuweza kukupotezea muda wako. Nafikiri tutaenda kukaa nyumbani vizuri na mke wangu, tutayaongea, tutayamaliza.
Wewe unajitahidi kufanya kazi kila siku, lakini kwa nini unashindwa kumhudumia mtoto wa watu huyo? Anapata tabu. Kwanza ni mjamzito, eh? Anapata tabu, chakula chenyewe cha shida, halafu wewe unafanya kazi. Kwa nini unafanya hivyo mtoto wangu? Hebu fikiria hii dunia, huyu unayemuona aliyomo tumboni huyu ndio faida ambayo atakusababishia wewe uendelee kuwa na maisha mazuri. Huko unakokaa unafanya shughuli zingine havina faida yoyote zaidi ya kumchunga mkeo. Mimi sihitaji kelele zitokee ndani ya hii familia. Huyu mtoto ndio mali yangu mimi, wewe mali ya kule. Ndio maana alipokuja kulalamikia nimesema msubiri mwenzio aje hapa nimweleze ukweli. Tabia hiyo siipendi kabisa katika familia yangu. Ikija kitokea hilo, lazima wewe uondoke.
Samahani kidogo.
Baba, mimi nimekuelewa, lakini mume wangu sio muelewa huyu baba. Kila siku anazungumza haya, mimi mpaka kuamua kuja hapa kwako. Unaona kama hivi sasa.
Mzee,
Mbona uko una adabu?
mzee, ni wateja tu ofisini hao wajaribu kunipigia simu kwa nilikuwa wateja nikawapiga picha. Nijaribu kutafuta fedha, ni hali ya kuhangaika mzee wangu, sio kama na wadharau. Lakini ni mteja huyu mzee.
Mteja si paka maongezi mimi baba yako tuyamalize. Hii tabia mimi siipendi kabisa. Unapoongea na mzazi wako lazima umsikilize mzazi wako na maelezo, ukimaliza ukafanye shughuli unazoweza kuzifanya. Sio fanye shughuli mbele ya mzazi wako.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Mama, mnaweza mkaenda.
Mimi nilisema nilikuwa naomba mzee nipitie kwa sababu sasa hivi inabidi nirudi wapi? Nikapige picha tena kule mteja, afu ndo nipitie twende, au yeye atangulie nyumbani. Sawa mke wangu, wewe tangulia nyumbani, mimi nakukuta.
Sasa mimi natanguliaje nyumbani hela ya kula kule ya nini? Naenda kula nini sasa hivi?
Si Sichelewi kurudi, nawahi kurudi, sichelewi kurudi, nawahi kurudi.
Baba mimi atanikuta hapa hapa, atakapokuja nitaenda nyumbani.
Halo? Kama dakika 5 wateja wangu, mimi nitakuwa nimefika hapo. Haya. Asanteni sana.
Naomba unakokwenda usichelewe, wahi kurudi kumjia mkeo.
Sawa mzee. Hakuna shida. Sawa, baadaye.
Baby, nikipiga picha kama hii nitapendeza eh?
Salma, mimi sijui chochote kuhusiana na picha. We piga picha yoyote inayokufaa, hata ukitaka kupiga kama wewe bibi harusi. Ni wewe tu.
Jamani. Okay. Naona nipige picha kama hii hapa.
Hiyo inakufaa kabisa. Karibuni wateja. Karibuni Matrix Studio. Na mteja atamaniwi kwa mali zake ama kwa umbo lake. Karibuni sana.
Asante.
Wow. Kama ofisi yenu ndivyo inavyosema, itakuwa jambo jema sana. Nimemleta sweetheart kupiga picha.
Sawa, hujakosea kabisa. Hapa ndipo panapomstahili. Jacobo, samahani kwa kukuacha usiku mzima peke yako. Naweza nikakusaidia sasa.
Sawa. Hamna shida.
Na
Mie ndo nilikucheki jana DM usiku.
sawa sawa. Samahani, nilikujibu haraka haraka kwa sababu nilikuwa na ujenzi wa taifa.
Okay, sorry. Musa Dembele, Boni, Kalme Uzabie. Sio mpaka kila kitu mimi niwepo. Okay, nazoea.
Samani. Hivi wewe ni mtu wa Kongo? Basi usijali, nitampiga za Kikongo.
Basi sawa mpenzi wangu, ngoja niende.
Nataka nikupige picha nzuri ambazo Wakongo wakienda kuziona huko Kongo wataenjoy. Wanaweza wakasema wewe sio Mkongo, ni Mburundi au Mkenya.
Hapana, sisi sio wa Kongo, sisi ni wa Tanzania bana.
Wow, fantastic.
Come on.
Katika picha ambazo umepiga picha nzuri na zikuvutia ni hii hapa. Umeona jinsi ulivyokuwa ukicheka eh?
Nzuri.
Na nilikosea kidogo. Ina maana kama hii ungeipiga kimatashtiti kidogo, alafu ukabinuka juu mpaka chini, ingekuwa vizuri zaidi. Nataka paka Mkongo akikuona aseme wewe sio Kongo. Italy, Ufaransa, India. Damn. Fanya kama kamkoba unakanyanyua hivi, fanya kama kanainuka kwa juu. Yeah. Hii itakuwa imekaa kitaalam zaidi. Umeona eh? Kwa sababu inaanzia juu inakuja chini. Hii kitaalam tunaita mnato, eh? Kuna aya.
Hivi umeoa kweli?
Mimi sijaoa, nimeoa mke wangu. Nahisi kama vile moyo unaachana achana na mwili, yani kama vile mapigo ya moyo yanaenda speed yani. Ngoja basi kwanza. Alafu kama vile picha unajua kama vile sijielewi elewi hivi. Hii kamera niiweke pembeni au
Achana